Mabao 7-0 katika michezo miwili ambayo wamecheza. Dakika za jioni kabisa Young Africans ndio wakaja kuzinduka Mpwangwe. Dakika za jioni kabisa wakaja kuzinduka, magoli yakaingia kama nini vile. Yaani ile kasi ni kama kasi ya 5G ya Tigo.
Ya 5G ya kweli.
Nini ambacho pengine kiliwaamsha kupelekea kipindi cha pili ndio kuonyesha sasa makali yao? Maana kipindi cha kwanza kilikuwa kama kidogo kimesinzia.
Yes, cha kwanza wanasema kumchinja kobe timing, lazima uende na taratibu, kwa maana ikiwemo kusoma mchezo. Yanga alikuwa na uongozi wa bao moja.
Ndio.
Gap lilikuwa si kubwa kusema kwamba ile mechi imeisha katika mchezo uliopita. Lazima achukue tahadhari ya kubwa kwa sababu opponent naye angeweza kuscore. Kwa kipindi cha kwanza kilikuwa ni pamoja na kusomana ubora na udhaifu wa mpinzani ili kipindi cha pili utumie muda mwingi kumattack. Lakini pia unaweza ukanote kitu ambacho kilikuwa surprise kwa watu. Yanga alificha silaha mbili za maangamizi nje. Kwanza labda tulisemea ili goli. Mimi niliandika kwenye mitandao ya kijamii nikilifananisha na Ronaldo de Lima alivyokuwa akibakia one against one na mtu lazima akuchekeche, anyonge hizi baiskeli pap pap, alafu ndo afunge. Goli hili la kwanza na la pili la bwana mdogo Mzize yalishabiana element kwa sababu one against one, lakini pale unaona mwenye mpira anaongeza umakini kwa sababu yuko ndani ya box, hata akizongwa akaguswa akaanguka, kuna faida ya pili ya penati. Kwa hiyo ni utulivu ambapo kwa Chama hili linakuwa goli la 21 kwenye michuano ya CAF. Na ni kitu kikubwa sana, ni rekodi ambayo anakwenda kampita Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta.
Juu yake kuna watu wachache sana niliwahi kuwazungumza hapa, akina Muputu, akina Mohamed Aboutrika.
Abu Trika.
Yes, kwamba ndio ameenda kuwafikia. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini all in all, kwenye swala la msingi linaweza kujibika. Kama Aziz Ki ni key player wa timu, akina Msonda wameweza kuanzia nje, inatoa option kwamba baada ya watu kufanya maarifa katika kipindi cha kwanza, wengine wanaweza kuja na maarifa ya kipindi cha pili, timu ikatakata vile.
Sa Oruma, baada ya kuona lineup ambayo aliingia nayo Miguel Gamondi katika mchezo ule, nini ambacho ulikiona moja kwa moja katika fikra zako, katika hisia zako?
No, mi nilichokiona tu zaidi ni kwamba kwanza mwalimu anatumia upana wa squad ambayo yuko nayo. Yes, kwa sababu Yanga ukiangalia ni timu ambayo ina almost 100% kwenye pitch na 100% kwenye bench. Kwa cha kwanza nilichokiona ni kwamba mwalimu tu anatumia upana wa squad ambao yuko nao. Lakini secondly ukiachilia hilo, kuna baadhi ya maswali ambayo moja kwa moja alikuwa anatujibu. Kwa mfano swali la form ambayo yuko nayo Prince Dube. Nakumbuka tulijadili hapa na swali umeniuliza kwamba ningeweza kuchukua majukumu ya Gamondi, ningemwanzisha Dube au ningeanza naye.
Ndio.
Mimi nikikwambia ningeweza kumbakiza kiwanjani, na nilikwambia why nataka kumbakiza kiwanjani. Nilikwambia nahofia kuua moja kwa moja confidence yake, kwa sababu by that time nahisi mchezaji hayuko kwenye confidence ya kutosha, lakini mwalimu Gamondi ameweza kuchukua hayo maamuzi ya kuanza na Mzize badala ya Dube, na Mzize amechukua nafasi yake, si ndio?
Confidence yake.
Kwa maana amefunga bao zuri sana. Na baada ya mechi mwalimu aliulizwa akajibu kwamba hajamwanzisha nje Dube kwa sababu kwamba amekosa goli nyingi mechi iliyopita, isipokuwa ni kwa sababu Mzize yuko kwenye kiwango bora. Sasa kama sio kwa sababu ya kukosa magoli kwenye mechi iliyopita, alafu kuna unatuambia ni kwa sababu Mzize yuko kwenye kiwango bora, unaweza ukasoma tu ambacho nakizungumza Gamondi ni kile kile.
Wenye D mbili ilikuwa ni rahisi sana kutegua.
Yaani mwenye D mbili ilikuwa rahisi sana kuelewa kwamba kwa nini ameanza na Mzize, hakuanza na Dube. Hili ni bao.
Sawa.
Hili ni bao ambalo Clement amefunga.
Yes.
Again ameonyesha maturity ya hali ya juu sana.
Na tutizame hapo kwenye libao hapa pana faida nyingine ambayo Mzize anaonesha kubecome mature enough sasa.
Sawa.
Ile ilikuwa ni kama opportunity, golden opportunity, nafasi ya dhahabu anaitumieje? Angalia baada ya kwanza alikaa mbele ya mchezaji kwa maana ya bodi yake. Sasa angalia kitu kimoja cha kiufundi sana Mzize amekifanya kwenye kumkomba golikipa kwa mguu wa kulia alafu kufunga mguu wa kushoto. Walio wengi huwa wanaenda kukosa pale kwa sababu golikipa huwa anabana engo. Ukikomba kwa kulia kama hauna footwork nzuri, ina maana utataka tena upate position nzuri urudishe kwa mguu wa kulia.
Ya kupiga na kulia.
Mara nyingi watu wengi sana wanakosa pale, lakini angalia yeye alichokifanya, Anamuita golikipa pap, anabadili mguu. Yes, na ule mguu wakati anaubadili, yani umeshazuia mpira, umezuia nguzo, mpira kwenda nje ya nguzo, yani ameflame goli kwa kupitia mguu wake. Ni goli moja ambalo si kila mmoja anaweza kufunga.
Anaweza kulifunga.
Tushaona situation kama hizi, mtu anamkomba kipa, mpira unakuwa mrefu na kwenda kutoka kule kwa sababu ya kutocombine miguu.
Kwa mfano kuna ile clip ya Dube inasambaa sana wakati yuko Azam.
Ndio.
Yes, kama hivi alimchukua golikipa alafu kwenye kupasia akapasia nje.
Akapasia nje, yes.
Golikipa hayupo.
Sawa, Oroma amemwona bwana mdogo Dennis Nkane. Moja kati ya vitu ambavyo binafsi vilinifurahisha sana ni kuona Dennis Nkane ameaminiwa kwenye mechi ya kimataifa kama vile, na ameonyesha kitu kikubwa sana kwa dakika ambazo amecheza.
Yeah. Nkane amepata nafasi ya kucheza na ndio kile ambacho nilikwambia pale mwanzo kwamba mwalimu anataka kutumia angalau squad yake kwa sababu ameona hii ni timu ambayo tunaiweza. Mechi ya kwanza unakosa na nafasi za wazi 5 6, si ndio? Mechi ya nyumbani unategemea kwamba hizo nafasi zitakuwa nyingi. Ingawa mwanzo of course CBE walionyesha kuna ugumu fulani hivi, yes, kuna ugumu walionyesha kutotaka zile nafasi ambazo wameconcede kwenye mechi ya kwanza zitokee kwenye mechi hii, lakini bado Young Africans baadaye walikuja kuonyesha ukubwa wao.
Ushindani hivi, ubora wao,
Then again akatani kwenye benchi akamuingiza yes, mbavu ya kulia Dennis Nkane, na amelijibia pia hilo
mbavu ya kulia,
Yes.
kwenye presi waandishi walimuuliza kwamba why Dennis, akasema anaamini Dennis ana kipaji kikubwa, lakini Yanga kwa sasa ina wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi ya Dennis Nkane ambao wana ubora zaidi kulikoni Nkane. Yes, ametaja kina Pacome, kina Maxi Mpia Nzengeli, amewataja kina Chama, sometimes watoka kwenye hayo maeneo ya wide kulia na kushoto.
Max.
Hasa hizo nafasi zote hizo wanacheza hao wachezaji. Kwa hiyo ameona nafasi pekee ya kumpa Nkane dakika za kucheza kwenye mashindano haya ni kwenye fullback ya kulia.
mbavu ya kulia na tena
Yes. Na kuna kitu kingine alikisema Gamondi wakati anafanya post interview kupitia huu mchezo, akiadi nafasi ya Nkane. Alizungumza kuhusiana na mawinga wa sasa na mahitaji ya mili na Nkane alivyo kucheza katika kipindi cha pili kama winga, ndio maana akaprefer acheze kama mlinzi.
mbavu ya kulia.
Yes.
Na anasema anamuona yeye kama ni fullback zaidi kuliko ni winga.
Na amemfananisha na Lucas Vazquez
Vasquez, yes.
wa Real Madrid, tusisahau hilo.
Real Madrid, yes. Lucas, yes. Ndio nilikuwa nakuja huko. Lakini all in all kwa Nkane kitu hichi ame cement ubora wake alioanza nao. Unajua kuonekana kwa Nkane kulitokana na mechi za kimataifa akiwa biashara, wanacheza na Djibouti, baadaye wakaja kucheza na hawa waliocheza na Simba Ahli Tripoli, mchezo wa kwanza hapa, mchezo wa pili hawakwenda.
Ndio triple.
Alishine sana kwenye ile michezo, ndio Nabi akamhitaji kwenye kipindi kile.
Sawa
Sasa kitendo cha kuaminika na kupewa mechi kubwa kama hii yenye concentration ya watu na unakwenda ndani au mzigo unakuwa mtu ambao unatoa mchango, ni kitu kizuri sana.
sana.
Maana yake hapa kwenye makundi watakapokuwa wanaanza safari, fikra za mwalimu uhakika, muone Mkude.
Uhakika anamhesabia
Mkude overall wanapozungumza watu ambao wanatakiwa ku get ready wanapocheza mechi za kimataifa, Mkude ni mojawapo. Ndio maana ushangai kuona anaanza huko au ana thamani kubwa anapocheza michezo hii tofauti hata na ligi ya nyumbani.
sana. Akasema pia kwamba anawapa nafasi ya wengine ambao wapate nafasi ya kuonekana, kwa sababu msimu uliopita Kibwana Shomari alicheza. Sasa pia ni wakati wa Dennis Nkane kupewa nafasi na kucheza katika kikosi cha Young Africans.
Sasa hiyo ukiwa wewe Kibwana Shomari.
Hiyo ilikuwa Sawa, hiyo ilikuwa ni katika mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE. Tuangalie mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, mchezo ambao ukamalizika kwa mnyama Simba kunguruma akipata ushindi wa mabao 3-1 na kutinga katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo binafsi vilinifurahisha sana katika huu mchezo, vilinifurahisha mno katika huu mchezo, ni namna ambavyo mnyama Simba tumeshuhudia katika michezo ya ligi, lakini mnyama Simba alipoingia katika mechi ya kimataifa kuhakikisha kwamba anasaka ushindi, anapata ushindi na anatinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mpwa wangu aliingia kama umemwagiwa nyuki.
Yes, tunasema katika football inafundishwa kwenye maeneo matatu. Inafundishwa kwenye utimamu wa mwili, physical fitness, inakwenda kufundishwa kwenye tactics and techniques za game, jinsi gani ya kucheza mpira, lakini mwishoni unafundishwa kwenye saikolojia ya mchezo. Mechi ya Simba hii haikuhitaji haya maeneo mawili ya mwanzo kwa sababu utimamu wa mwili wanao, ufundi wa mchezo wanao.
Ulihitaji saikolojia ya mchezo kutambua kwamba hii mechi ina maamuzi juu yetu, kusonga mbele au kubaki katika ushiriki wa hatua ya makundi. Kwa hiyo kama wana psychologist ndani ya kikosi, basi huyu alifanya kazi kubwa sana eneo la mwisho kabisa. Yani aliwapa ile desire, tunasema match determination alitengeneza yeye, au watoto wa Uswahilini wanasema kuwakamlia ndimu. Yani mtu anakuwa na uchu wa kuipambania Simba kwa sababu anajua huu muktadha unatoa hatma yake. Hichi ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo aliandaliwa vizuri kuweza kupambana, na kwa sababu maarifa na uwezo upo, ndio tumeenda kuona hizo bao tatu, na yumkini wangeenda kwenye juu ya bao tatu kama mazingira yangewaruhusu, lakini all in all kwenye hatua kama hizi tunaangalia target ya kwanza kufuzu, yes, kutoka katika hatua ya mechi za mtoano kwenda kwenye makundi.
Ni nini?
Tuwapongeze Simba kwa kufuzu kwenye hatua hii.
Oruma, ulimuona Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, aina ya goli ambayo amefunga. Bonge moja la goli.
Balozi wa Tanzania nchini Norway.
Eh?
Balozi wa Tanzania nchini Norway.
Kibu Denga, eh?
Kibu Denga.
Tangu lini hao?
Eh?
Tangu lini?
Tangu alivyoenda Norway.
Tangu alivyoenda Norway.
Yes.
Sawa.
Na goli lake ndio hili linaonyeshwa hapa, tutaliomba tena kutoka kwa producer wetu kule, kwa maana director. Sasa hapo tuangalie kitu kimoja. Ehe. Set pass. Sasa basi, ukiangalia goli hili kwanza tunampongeza nafikiri ni Aua alioseti kwa kichwa
Yeah.
yani kurudisha mpira kuingia kwenye maeneo ya hatari.
Kurudisha ndani hapo.
Lakini Kibu Denis kabla hajafanya hiyo acrobatic, huyu strong foot yake ni mguu wa kulia, kwa maana right. Left sio strong foot yake, ni weak foot yake. Lakini angalia kwenye muktadha huu anatumia weak foot kuipa timu goli kwa maarifa yale kwamba ninavyoanguka ndio nimepata scale ya mpira wangu kushuka. Tuashumu angesimama vile vile akapiga mpira ulikuwa unapaa, lakini anavyoanguka anaitafutia scale mpira kwenda kuwa goli.
Sasa tuangalie kiufundi sasa, Oruma, wapi ambapo mnyama Simba alimbit Mwarabu Al Ahli Tripoli?
Yeah, kikubwa nafikiri hii mechi kama ambavyo Tishatiga na pale mwanzo aligusia, mechi hii iliwauliza Simba swali la kiasi gani ni wakomavu kiakili, mentally, si ndio? Mechi kubwa, pressure kubwa, Simba wanataka kuvuka kwenye hatua ya group stage, alafu Mabululu dakika 17 anawanyamazisha. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo imeuliza swali kwa Simba, kichwani mko imara kiasi gani? Umeelewa? Kwa hiyo Simba wame reply kwa kuonyesha kwamba ni imara, na of course ili bao la Kibu Denis ni moment ambayo Simba walihitaji. Wanasema moment of magic, moment of brilliance. Mechi ikisha kuwa ngumu kama hii, Simba walihitaji hiyo ili kuweza kurejea kwenye mchezo, mechi iwe 1-1, si ndio? Na goli ianze upya.
Ianze upya.
Na goli hili maana yake lilikuwa linakwenda kuamsha crowd ambayo ilikuja Benjamin Mkapa. Tayari Mabululu kashaipoza, kashaituliza, kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa kiwanjani, kuna muda ilikuwa ni kama ni huwezi kujua nani uko nyumbani nani uko ugenini. Sio mashabiki wetu namna walivyo.
Wapo uwanjani wengi lakini hawashangilii.
Yani wanashangilia matukio. Umeelewa? So baada ya Mabululu kufunga, uwanja ukaenda flat, kimya. Yaani kama unapita nje unaweza usijue kitu gani kinaendelea ndani. So Simba walihitaji moment of brilliance, moment of magic ambayo ndo mwalimu alikuwa anaelezea Patricia Tigana, Kibu Denis ameileta. Na binafsi nafikiri Kibu amefunga magoli mengi muhimu ya Simba, lakini nafikiri hili ni bao muhimu zaidi kuliko ni magoli yote ambayo amefunga akiwa amevaa jezi ya Simba. So kwa hiyo goli hili lilikuwa ni muhimu, Simba wakaweza kurejea, wakaendelea kupush, wakaendelea kuwa positive, si ndio? Wakapata mabao mengine ambayo wameyapata na kufanya wa qualify. Lakini kuna in-game management nyingine ambayo nimeona mwalimu Fadlu amefanya, hasa baada ya kumtoa Hamza Abdulrazak
Amefanya.
Yes.
na kumuingiza Chamu Karabu.
Karabu.
Yes, nafikiri kuna moment alikuwa anaona kwamba labda kwenye aerial balls, si ndio?
Lakini Hamza kuna kama alipata majeraha hivi, kuna muda alilala chini kama hakuwa fiti.
Alisemea?
Yani kuna muda kama alifanywa rafu mbaya sana.
I don't know. Mimi sikuiona, lakini niliona kama moment ambazo fly balls nyingi walikuwa wanazipiga Ahli kwenda kwenye boxi Kwa ajili ya kutafuta bao la kusawazisha tena moment ambayo mechi ilikuwa ni 2-1. Umeelewa? Akafanya hiyo in game tactic, in game management, anamtoa Hamza, anamuingiza Chamou Karaboue kuweza kustabilize hiyo hali ndani ya kiwanja, lakini pia kingine alimtoa Kibu Dennis akamuingiza Okejepha. Nafikiri moment ambayo pia energy ya Kibu ilitumika sana. Umeelewa? Kwa hiyo alimuongeza mtu mwingine ambaye anaweza kaongezea timu hasa the moment Simba hawana mpira, akamuingiza Okejepha ndani. Kwa hiyo again fantastic coaches, unakaa pale kwenye touchline kuweza kuona kitu gani ambacho unaweza ukafanya kikawa na impact kwenye matokeo ambayo unahitaji kiwanjani.
Unasoma mchezo kwa timu. Sasa Leonel Ateba, mpwa wangu, tumeona namna ambavyo striker anatakiwa afanye nafasi chache ambazo unazipata, nafasi hizo hizo una convert yanakuwa magoli. Kuna aina ya goli moja, kuna goli moja ambalo alilifunga. Lile goli lilikuwa na shida gani mpaka likafutwa?
Yes, ndo ile hapa kama director atairejesha tena tutaiona vizuri ili tuwasaidie walio wengi, kwa sababu limekuwa na minong'ono na simulizi nyingi. Mimi wakati natoka uwanjani nafika nyumbani, swali la kwanza nilokutana nalo, kuna mtu, yes, na kuna mtu ameongopa kitu ambacho hakipo kwenye maisha ya mchezo wa mpira wa miguu.
Goli sio goli.
Hapo unaona mchezaji wa Simba anafanya back pass ndani. Asili ya mpira huu una offside ya mapema. Una offside ya mapema kutoka kwa mchezaji wa Simba, na nafikiri ni Aua hapo inapigwa kule, huyu alikuwa offside na mwamuzi kule pembeni alikuwa ashanyanyua.
Alikuwa free position akarudi kuchukua mpira au?
Yes, mwangalie line 2 kule alikuwa flag yake ilikuwa iko juu. Yes, kama tutarudi tena hapo tutaona flag ya mwamuzi ilikuwepo ilikuwa juu hapo. Inapigwa pasi nzuri hapa. Unamwona line kule tayari.
Alishaotesha ndio.
Sasa hapa ikiachiwa ndio inapigwa ile penetration pass ambao nani anakwenda kuchukua mpira ndani pale. Kwa hiyo offside ilikuwa tayari mapema kule.
Ateba
Offside ilikuwa mapema, unaona mwamuzi kibendera ameshikilia.
bado ameshikilia
Na niliwakumbusha wengi kwamba pale yule mwamuzi anaruhusiwa mpaka dakika 3 nzima flag yake kuwa juu.
iko juu.
Haitawezekana katika hali ya kawaida kwa sababu haya ni sawa na mafiga matatu. Figa muhimu la katikati likakosa kufanya communication ndani ya dakika 3. Kwa hiyo ana uwezo wa kustopisha akamwambia hapa situation ilikuwa hivi. Lakini wali developed kwa haraka wakaenda wakapata goli, lakini kiuhalisia alikuwa ameshakuwa offside before goli kufungwa. Kwa hiyo ni clear offside.
Kwa hiyo tumeclear pale doubt zote ambazo zilikuwepo, maana watu walikuwa wanazungumza mengi, wamenyimwa goli Simba, walikuwa wana milioni 20 za mama, maana tulikuwa tunaangalia pia katika kitita cha mama amepata milioni 15, sio mbaya pia, kwa sababu katika ndio michezo miwili ambayo wamecheza, michezo miwili milioni 15 sio mbaya, ingawa wale wenzao wamezoa mihela mingi sana.
Naam. Kitita. Ndio, ndio. Yes.
Young Africans mpaka sasa hivi wamezoa milioni 85 eh?
Kama situation hii hapa mwishoni isingekuwa na asili ya offside pale nyuma, ilikuwa ni clear goal kwa sababu aliyokuja kufunga hakuwa offside.
Akuwa katika offside position.
Yes, huyu anapunguzwa, anasetiwa mtu mwingine anatoka nyuma anakuja kufunga, huyu hakuwa kwenye offside position. Lakini tatizo lilikuwa kule awali kwenye background ya movement ile.
Sa kwamba alitoka katika offside position akaenda kupokea
Yes, yes.
Na hii moment unajua Fadlu alipagawa kwa
mpira akaendelea na mambo mengine. Alikuwa hajaelewa pia.
sababu kuna wachezaji ambao walikwenda kushangilia alafu mpira ukaanzishwa. Yaani wale kina Ateba wako kule hawajarudi, alafu
Ukaanzishwa.
Mechi imeanza.
ngoma kiwanjani imeanza.
Sema hiyo ni nzuri sasa kwa mwalimu kuiwapa darasa kwa sababu yani opponent mwingine huku tunapokwenda anaweza kutumia advantage ile, mmetoka kwenda kushangilia huku, yeye anarudi kuanza.
Sawa.
Ndio maana wajanja, yani wakati wanakwenda kushangilia kule nje wanabakiza mtu mmoja kwenye half pitch yenu, ina maana mpira hauwezi kuanza.
Hawezi kuanza.
Sawa.
Anabakiza mtu mmoja kwenye half pitch yenu, hamwezi nyinyi kuanza.
Sasa tumaliza kwa kumwangalia goalkeeper wa mnyama Simba Musa Kamara amefanya kazi kubwa sana hususani katika ile dakika za mwisho save ambayo aliifanya. Inaonyesha kama kuna lack of confidence fulani hivi ambao wachezaji wa Simba walikuwa nayo baada ya kuona kwamba dakika zinaelekea ukingoni na wakiwa wanaongoza kwa mabao mengi. Wakaonekana kama wamezembea hivi, narudishwa, wamesimama mpaka mwenyewe Musa Kamara amefanya save akaenda anagombeza, vipi nyinyi, umakini wenu uko wapi?
Ipo sahihi.
Oruma.
Na hapo umezungumza vizuri kuhusiana na issue ya umakini. Haikuwa sana kuhusiana na confidence.
Ni wanasema lapse in concentration ambayo pia ilitokea
Amini uwe umakini. Concentration of course, yeah.
Labda sorry kidogo. Sorry kidogo. Hapa tunaweza tukaona pia ili goli la kwanza la Mabululu lilikuwa lina vitu viwili zaidi. Sijui kama mlinoti wakati defender wa Simba anaanguka, ule mpira ulikwenda kucheza mkononi. Lakini mwamuzi akatoa advantage badala ya kuifanya penati kwa sababu mpira ulikuwa unakwenda kumalizia.
ukaanguka kwa Mabululu
Lakini swali la ziada, what happened angemiss ile nafasi na kulikuwa kuna take ya yes
na alimpa advantage.
Ingetengwa penalty.
ya penati.
Aya, ingerudi.
Ingetengwa penalty. Yes.
Yes, ingerudi kwenye penalty.
Ndio.
Yes, tumalizie kwa sana concentration, yes.
Ya, nilikuwa nasema hata kwenye hili bao la Mabululu unaona again kuna lapse ya concentration kwenye defense line ya Simba, si ndio?
Yeah.
Ambayo imetokea pia mara nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri wanapaswa kufanyia kazi na kurekebisha. Yes, kwa sababu otherwise hali ingeweza kuwa ni hatari. Lakini again Kamara ameonyesha umuhimu wake kama goalkeeper. Moment ya thamani. Kwangu nimesema ile save thamani yake inalingana na bao, yani inalingana na goli, si ndio? Kwa sababu inafanywa save ile, alafu kwenye series ya shambulizi lile lile Simba wanaenda kufunga bao la tatu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ameiweka timu mchezoni kwa sababu Mabululu anafunga pale, maana ni 2-2.
Ndio.
2-2 maana sidhani kama Tripoli wangekuwa wazembe kiasi hicho baada ya kupata bao la pili, alafu waruhusu mechi Simba wapate bao la tatu. Kwa hiyo.